Oh, shalom shalom. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Bado niko katika mwendelezo wa mafundisho yetu haya ya kutembea na uwepo wa Mungu. Na nimesema mambo mawili ya kuzingatia ni ujasiri na imani. Cha kwanza, lazima muamini Mungu, na ukimwamini Mungu utakuwa na ujasiri mbele zake. Na nimesema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana wao wamwendeao lazima cha kwanza waamini kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wamtafutao. Na vile vile Biblia inasema kwamba na huu ndio ujasiri tuliokuwa nao kwake, ya kwamba tukimuomba kitu yatusikia. Kwa kuna mambo mawili ya msingi ya kuketi katika mara pake pasiri. Jambo la kwanza ni imani, lazima uamini uwepo wa Mungu, lazima uamini Mungu yupo. Na jambo la pili ni ujasiri katika yule Mungu unayemwamini, kwamba simuoni lakini na uhakika anaweza akafanya, kwa sababu hatuwezi kusema hakika pasipo ujasiri. Tunapata hakika ni kwa sababu ya ujasiri. Hauwezi kuwa na hakika kama huna ujasiri. Tunakuwa na uhakika juu ya ahadi za Mungu kwa sababu ya ujasiri ambao Mungu ametujengea, na hawa ndio wawezao kuketi mara pake pasiri. Lakini huu ujasiri na hii hakika, hii ujasiri na hii imani tunaijenga pale ambapo tutakapoamua kukuza mahusiano na Mungu. Kwa hiyo tunapokuza mahusiano na Mungu, kufanya kukaa au kuketi mara pake pasiri. Wale ambao wana mahusiano mazuri na wale ambao wamejenga mahusiano na Mungu ndio wale ambao wanaweza kuketi mara pake pasiri. Vile tunavyozidi kuwa na uhusiano mzuri na Mungu ndivyo tunavyozidi kumwamini yeye na ndivyo tunavyozidi kuwa na ujasiri juu yake. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tukisoma kitabu cha Kutoka 33, kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 13. Naomba nikusomee ndugu mtazamaji, Kutoka 33 mstari wa 13. Biblia inasema ya kwamba Kutoka 33 inasema, basi sasa nakuomba ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Huyu ni Musa ambaye alitembea na Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Huyu ni Musa ambaye Mungu alijivunia Musa. Anasema Musa, Mungu anamwambia Mariamu na Haruni ya kwamba akitokea nabii katikati yenu nitasema naye kwa mafumbo na kwa ndoto, lakini si kwa mtumishi wangu Musa, kwa maana yeye nitajifunua waziwazi. Lakini tunaona nini siri ya Mungu kuongea na Musa waziwazi na kujifunua kwa Musa waziwazi? Ni kwa sababu Musa alimjua Mungu, alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Lakini tunaona Musa anaanza kujenga mahusiano na Mungu katika kitabu cha Kutoka 33 ile mstari wa 13. Sasa basi sasa nakuomba ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua. Musa anasema Bwana, ndiyo nimepata neema, lakini katika hii neema nataka nikujue, nionyeshe njia zako nipate kukujua. Ngoja nikwambie ndugu mtazamaji unanitazama sasa hivi na unafuatia vipindi hivi, hakuna namna nyingine ya kutaka kumwamini Mungu zaidi ya kumjua kwanza. Kama ukimjua vizuri utamwamini, lakini kama haujamjua Mungu hauwezi kumwamini. Ndio maana Paulo anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wamwendeao Mungu lazima kwanza wamjue yeye, na yeye huwapa thawabu wao wamtafutao. Kwa hiyo njia kubwa ya kumwamini Mungu, cha kwanza kutaka kumjua. Na Musa anasema Bwana, ndiyo nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua. Kwa hiyo Musa anachotaka cha kwanza ili imani yake iwe kubwa mbele ya Mungu wake ni kumjua Mungu. Na ili andiko nalipenda sasa. Basi sasa nakuomba ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Kwa hiyo tunaona ili tuweze kuzidi au kukaa katika mahala pake pasiri, cha kwanza lazima tutake kumjua Mungu. Lazima tutake kumjua Mungu zaidi. Ni Mungu wa namna gani? Ni Mungu mwenye nguvu kiasi gani? Huyu ni Mungu wa namna gani? Kwa Musa akasema, Bwana, nataka nikujue, nionyeshe njia zako. Na tutamjua Mungu kupitia neno lake tu. Huwezi kusema nataka niketi mahali pake pasiri wakati neno lake ulijui, wakati Mungu mjui. Tunamjua Mungu kupitia kulisoma neno lake, kutaka Mungu atufunulie neno lake, kutaka Mungu atujuze neno lake. Kwa namna nyingine ya kuketi ili tuweze kutembea katika imani na kuwa na ujasiri wa Mungu wetu, cha kwanza tumjue. Nimesema kwamba kama utamjua Mungu utakuwa na ujasiri.
juu yake na utamwamini. Ukimwamini hautakuwa na mashaka, hautakuwa na hofu juu ya jambo lolote, na itakujengea ujasiri siku zote. Kama ukimjua utamwamini. Huwezi kusema ninamwamini Mungu wakati hujamjua Mungu, na huwezi kusema nina ujasiri juu ya Mungu wakati bado hujamjua Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kujenga imani juu ya Mungu pasipo kumjua. Ndio maana kuna sehemu Paulo anasema basi chanzo cha imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo tunaposikia tutamjua. Taka sana kumjua Mungu, taka sana kusikia habari za Mungu. Vile unavyozidi kumjua Mungu na kusikia habari zake na kumwelewa Mungu vizuri, ndipo imani yako itakavyokuwa. Na ndivyo imani itakavyokuwa, basi ndipo hapo ujasiri juu ya Mungu utakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo Musa anaweka wazi kabisa, anasema basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ya kuwa taifa hili ndio watu wako. Lakini 14 anasema, akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kwa hiyo tunaona Musa baada ya kutaka kujua au kumjua Mungu, Mungu anasema okay, kwa sababu umenijua, uwepo wangu utaenda pamoja nawe, uso wangu utaenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Hakuna namna nyingine ya kutembea na Mungu au kuketi mahali pake pasiri. Cha kwanza kutaka kumjua Mungu. Huyu Mungu ni wa namna gani? Huyu Mungu ana nguvu gani? Huyu Mungu ana uwezo gani? Njia zake zikoje? Uweza wake ukoje? Na tukishajua hayo, kinachofuata utajenga imani kwa Mungu. Na ukishajenga imani kwa Mungu, utakuwa na ujasiri juu ya Mungu wako, na kamwe hautatamani kutoka katika uwepo wake. Daudi anasema kwamba neno moja nimetaka kutoka kwa Bwana, nalo ndio nalitafuta, nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu. Daudi alimjua Mungu. Alimjua Mungu, akamwambia neno lako ni taa ya njia zangu. Daudi alijua neno la Mungu, na kwa sababu alijua hakutamani kutoka katika uwepo wake, hakutamani kutoka nyumbani mwa Bwana. Daudi akasema ni bora niwe bawaba katika nyumba ya Bwana. Daudi alitamani kutembea na uwepo wa Bwana kwa sababu alimjua. Ndugu mtazamaji, jitahidi sana kukuza mahusiano kati ya wewe na Mungu. Vile unavyozidi kukuza mahusiano na Mungu, vile unavyozidi kumjua Mungu, ndivyo imani yako itazidi kuwa kubwa. Na imani yako inavyozidi kuwa kubwa, ndivyo utavyozidi kuwa na ujasiri juu ya Mungu wako. Shalom, shalom. Endelea kunifuatilia katika vipindi hivi, na hakika maisha yako yatabadilika, na hakika utatembea na Mungu katika viwango ambavyo haujawahi kutembea. Na Mungu akubariki sana. Amina, amina.